Well, that was our big story. Another news, Minority Leader in the Nakuru County Assembly, Peter Palang'a, wants President William Ruto to intervene so that workers and farmers of the Nzoia Sugar Factory are paid their arrears. At a press conference in Webuye, Palang'a said that the hardships experienced by workers and farmers are many despite the fact that the factory continues to grind sugarcane every day.
Ombi langu ni kwamba hawa watu mnawajua, iwapo kuna mtu amefuja pesa zozote zilizokuwa zinakusudiwa kulipwa mkulima yoyote, hawa watu wafungwe, na tunataka kuona kwamba hatua zinachukuliwa kwa watu ambao wamefuja pesa za wananchi. Hatuwezi kuwa tunaimba kila wakati ni wimbo tu, watu wamefuja pesa na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Tunataka kuona hatua inachukuliwa ili wakulima wetu walipwe pesa ambazo walifanyia kazi. Ukweli ni kwamba watu wetu, wananchi wa kawaida, wanapitia hali ngumu. Hali ya uchumi imesoroteka na watu wetu wanaumia. Vijana wale ambao mnaona hapa na wengine wengi hawana kitu cha kuweka kwa meza. Nzoia Sugar Factory, wakulima wetu ambao sisi huku tunategemea kilimo, wakulima wetu wamefanya kazi kwa muda mrefu, wengine wamepeleka miwa zao na hawajalipwa. So nataka kusema na niliongea juzi, nataka nirejee nisisitize kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na kamati yako muhakikishe kwamba wale viongozi ambao tumewapea nafasi hapa wanafanya kazi ipasavyo, ili wananchi ambao wamepeleka miwa zao wasinyanyaswe, wasikose kulipwa kwa sababu ya watu wawili ama watatu.